Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara Stephen Wasira leo hii amezindua kampeni za ubunge katika jimbo la Arumeru Magharibi na kumnadi Dr. Stephen Lukumay kwa wananchi, huku akisema kwamba urais sio kazi ya wanaume pekee, hata wanawake wanaweza, na kuzungumzia jinsi ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alivyotekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo baada ya kufariki kwa aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Na kielelezo cha Tanzania kuwa nchi ya amani unakiona hapo kwamba wamefiwa na rais, hawakugombana, badala yake wakaenda kusoma katiba. Wanasema katiba inasemaje? Wakasema katiba inasema akifariki rais, makamu wake anaapishwa kuwa rais. Na wakasema wote tunafuata katiba. Hivi ndivyo Rais Samia alivyopatikana, kwa sababu ndiye alikuwa makamu wa rais wa Daktari Pombe Magufuli. Na watu wengine wale wenye mawazo kama Toma, mnaomjua Toma, yeye alikuwa mfuasi wa Yesu. Wakati Yesu alipowatembelea Galilaya amefufuka, Toma akasema sio huyu. Akasema huyu sio yeye Masia. Akasema yeye hawezi kukubali kama ni yeye mpaka aone alama za nini? Za misumari. Na Yesu akiwa mnyenyekevu akamuonyesha alama za misumari. Yeye Toma alimsahau, lakini alikaa kaburini siku ngapi? Amefufuka, anasema sio yeye. Wakina Toma nao tupo. Sasa wakati Rais Samia anapewa madaraka, kulikuwa na akina Thomas wengi wanasema ataweza, miradi aliyoachiwa ataweza, nchi itakuwa salama. Yalikuwa ni maswali ya hofu, maana watu wengi wanaogopa mabadiliko, au sio? Wanayapenda lakini yakija wanayaogopa. Lakini Rais Samia akatuambia mambo mangapi? Kazi iendelee. Maneno mawili tu, kutoka hapa kazi tu kwenda kazi ifanye nini? Iendelee. Hapo ndipo safari ya Samia ilipoanza. Na wale waliokuwa wanaume kama mimi ambao hawakupata kuona rais mwanamke, wao walidhani urais ni wanaume. Kama sisi tutoka kule Mara, unajua sisi ni wanaume, kama Wamasai nao ni wanaume. Sasa wanasema haiwezekani, urais sio wanaume, urais ni katiba, urais ni mamlaka, urais ni busara. Na hakuna mtu anasema busara zile zinahudhiwa na wanaume. Kwanza kuna wanawake wana busara kuliko sisi wanaume, ni uongo. Na tena ndio wanafanya sisi tunaishi kwa amani, maana tukichanganyikiwa wao wanatusaidia kutokana na kuchanganyikiwa na kutusaidia hivyo, maanake wanatuongoza, au sio? Sasa unabisha nini? Unabisha nini? Na ukichanganyikiwa na wewe huwa unapewa maelezo na mkeo unakubali, huwa unayakubali, huwa amegeuka kuwa mwanaume. Huo ni uongozi. Kwa hiyo wakawa na mashaka mashaka, lakini mashaka yale miaka 4 leo hayapo. Nani bado ana mashaka? Anyoshe mkono bila aibu, kwa mimi bado nina mashaka. Hakuna. Hakuna. Miradi iliyosemwa kwamba imekabidhiwa kwa Rais Samia ilikuwa ujenzi wa bwawa la umeme. Ujenzi wa bwawa la umeme wa bwawa linaitwa Mwalimu Julius Nyerere kule Rufiji. Wakati marehemu Magufuli anaondoka ilikuwa 30%. Leo tunapozungumza limekwisha kamilika 100% na mgao wa umeme hamna, au sio? Bado kuna matatizo kidogo ya umeme huko kaskazini yapo, lakini kwa sababu ya miundombinu tu, miundombinu ile inaendelea kujengwa kuja kaskazini ili kuondoa tatizo la kukatika katika. Kwa nini?
Lakini uzalishaji umetoka megawatt 1600 mpaka megawatt 4000 na zaidi kidogo kwa miaka 4. Ujenzi wa reli ya katikati ya Tanzania, wakati Magufuli anaondoka duniani ilikuwa haijaanza kufanya kazi na ilikuwa iko Morogoro. Leo tunapozungumza hapa, reli ya kati imefika Makutupora ya Singida kilomita 722 na kazi inaendelea kuelekea Mwanza na kuelekea Kigoma. Anasimamiwa na Rais Samia Suluhu Hassan, na maneno mengine mengi makubwa yamefanywa ya kuendelea na mapya. Kwa hiyo tuna sababu aliyokuwa anaeleza Mheshimiwa Mbunge. Kwa nini tunaomba ridhaa? Tunaomba ridhaa kwanza kwa sababu sisi tuna uzoefu wa kuongoza kuliko chama chochote Tanzania. Lakini mgombea wetu hapa sio Lukumai peke yake, tuna madiwani. Wako wapi madiwani walioteuliwa? Wangapi wako tayari kuwaunga mkono madiwani walioteuliwa? Lakini ndani ya ilani hii kuna ilani ya Arusha. Ipo ilani ya Arusha. Kwa hiyo utaeleza ya taifa wanasemaje na Arusha wanasemaje. Sasa ninampa sawa sawa, na kwa kumpa ndio nazindua.